Kabisa hizi daycare zinasaidia katika malezi ya watoto. Watoto wanapokuwa shuleni, kwanza kuna usalama, usalama upo kutokana na changamoto zinazojitokeza wawapo nyumbani. Unakuta baba mama upo kazini, mtoto anabaki pale nyumbani na dada, au eza mtoto anabaki na mjomba na shangazi. Wewe unakuwa upo kazini, usalama huo mtoto hujui. Inategemea na huyo mtu ambao umemwacha nyumbani, kama ana upendo au kama ana ukatili. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande mwingine, mimi japo ni mmiliki wa daycare hizi, lakini pia mimi ni mama na kuna changamoto nyingi nyingi ambazo tunasikia katika jamii, labda majirani wanaonizunguka, mtoto amefanyiwa ukatili. Hizo umemwamini dada, unasema namwacha dada nyumbani na mtoto, unarudi nyumbani kwa sababu mtoto anakuwa hawezi kujieleza, hawezi, ameshafanyiwa ukatili mkubwa. Kwa hiyo kutokana na hii mada kwamba labda umuhimu wa hizi daycare, kwa nini tunashawishika kuanzisha hizi daycare? Mimi kama mama niliona hili jambo ni la muhimu sana kuanzisha hii daycare kwa ajili ya kuwasaidia watoto, hata kama mama, baba, shangazi, sijui labda ni mlezi, unalea mtoto, una wasiwasi au una sehemu ya kumpeleka au aidha huna mtu wa kumwachia mtoto ili abaki kuwa salama. Hizi daycare zinasaidia sana kwa upande wangu. Hivyo nitoe tu wito kwa serikali waendelee kujenga hizi shule za awali watoto wadogo kwa ajili ya kuwalea, japokuwa wanapata elimu, kuwalea, kuwatunza. Unajua, japokuwa pamoja tunasema hizi daycare watoto wanaenda kusoma, lakini pia wanalelewa pale, wanalelewa kwa upendo, pia wanaenda kupata elimu, lakini kikubwa ni kulelewa, kwa sababu watoto bado ni wadogo, wanahitaji malezi, wanahitaji upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo nisisitize tu wazazi wasisite kuwapeleka watoto katika hizi daycare, lakini pia kuwa makini na daycare, upeleleze kwamba napompeleka pale mtoto kuna usalama, hatalelewa vizuri, atasoma vizuri, hatakuwa vizuri, kwa sababu sisi niseme tunaanzisha hizi daycare kwa ajili ya hao watoto wawe katika usalama, kwa sababu watoto hao ni wadogo. Kasema mimi mwanangu nitamwachia, hatukatai. Wadada wapo wazuri wanaolea watoto, wako wadada wazuri sana wanalea watoto kwa upendo na kwa furaha, mtoto anakuwa vizuri. Au tunasikia changamoto nyingi watoto wadogo hao wanaofanyiwa ukatili mbalimbali, na labda unakuwa umemwamini sana mtu, anaweza kawa hata mtu ambaye umemwamini sana ukasema niangalizie mtoto, au wewe unatoka unasema mimi niangalizie mtoto jirani yangu, wewe jirani yako unamwaminije? Kwa hiyo hivi vituo ni kwa ajili ya kusaidia watoto kukua zaidi, hata pia nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa upande wangu niseme tu, yani hizi daycare zinasaidia kwa kiasi kikubwa. Asante.